Yes, ladies and gentlemen, how are you doing? How are you? Whatever you are, this is Anthony Mlelwa. They call me Tris Magno, speaking all the way from Dienacademy Corners, specifically in the boardroom. So leo niko na information moja very, very amazing. Actually, one of the things that I'm proud of is to be part of the Inkryptus project since day one. Unajua Inkryptus ni moja kati ya wallet ambazo ni changa. Imeanza mwishoni mwa mwaka 2020, na wakati ikianza I was one of the few people that they were given this opportunity to be part of, to pioneer it, especially kwa upande wa Afrika. For those people who are in Kenya, who are in Nigeria, they know about this. I have been traveling to there and I have met some people and I shared the idea, and so far so good. It's been 4 years down now, we are going for the fifth year. Everything is great and amazing, and we thank the Almighty for all the things that He's blessing us with. Ukiangalia jinsi ambavyo wallet imekuwa kutokea kipindi ambavyo ilikuwa, the features, products zinaongezeka and much more. Ukisoma white paper unaweza ukaona kabisa ni one of the very very great projects. So leo niko na news. Actually wallet yetu ilikuwa na several cryptos. The time that I was starting it was only having Pancake, lakini saizi it's having a lot of coins and tokens. And leo I have a very good information. We have our ecosystem of currencies kwenye wallet yetu imeongezeka, and yesterday we have almost like three four coins. Four coins zimekuwa listed kwenye wallet yetu ambazo unaweza kuzisave, unaweza ukazi exchange against USDT etc. So it's one of the very good things. So we are having now close to 20, 15 coins listed in our wallet. Sasa one thing that I wanted to share with you ladies and gentlemen here is that some people, they get confused, like okay, this wallet is having a lot of coins and do I buy all of them or whatever? No, look, every day we are speaking on our classes kwamba kununua coin si kwamba unanunua kama unabahatisha, especially kwa wewe kama ni mwekezaji ambaye una long term perspective ya investment. Ni vizuri ukawa na stable plan ambayo itakuwa ndo foundational layout yako ya kuweza kujenga portfolio, kwa sababu at the end of the day tunachokihitaji sisi ni kujenga portfolio. Kwa make sure unakuwa na foundational layout ya kujua kabisa kwamba mimi msingi wangu nitaujengea kuanzia hapa. Then unakuwa unafikiria kwamba okay, if I buy this coin, how do I maximize the profit so that I can achieve my goals on time, kwa sababu kitu cha kwanza ni kuielewa biashara. That means you understand the business description, unajua faida na changamoto zake. Then ukishajua, maanake kama hapo unataka kudeal na crypto, lazima ujue crypto zina tabia gani. Unataka kufanya staking, lazima ujue staking ina changamoto gani na ina faida gani. Alafu then unakuja unaangalia plani zako, your plans, plani zako zinaweza zikatimia au zikasuit na ile style ya biashara ambavyo ilivyo in nature, kwa sababu you see the reason we are insisting for you to understand the business, kwa sababu there are some of the things you just need to understand and fit in them. Kuna vitu huwezi ukavicontrol. Kwa hiyo ndo maana sasa inabidi uelewe biashara, alafu then ufanye maamuzi sahihi yakiwa yame align kabisa kabisa na plani zako au goals zako. Kwa hiyo ukiona unachokuwa unakifanya kina ku speed up kuelekea kwenye goals zako, maana what you are doing is right. Kwa hiyo kuna sarafu tofauti tofauti hapo zipo. Kuna nyingine unaweza ukazifanyia fixed account, kwa mfano Inki, Pancake. Kuna nyingine unaweza ukazitunza ukaibuy na kuhold tu kawaida, lakini every strategy ambayo unaweza ukaifanya it's having a way of maximizing your returns. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuwa na layout foundation plan nzuri ambayo utaitumia kama succession plan kwenda kujenga portfolio yenye coin nyingi lakini zinazokuletea manufaa. Kwa hiyo we are having now in Inkryptus kuna crypto hizo hapo kama unavyoweza kuona, kuna Radiant Capital, kuna hii token version ya Bitcoin, kuna Ethereum iko humo pamoja na hii Binary X. Ni crypto nzuri, unaweza ukaenda kuzisoma ukaziangalia, lakini it's not necessary kila coin ambayo ipo kwenye Inkryptus ukainunua. Hata other exchanges they have a lot of cryptos, lakini you don't buy each and every crypto that is listed there. You need to have a very specific plan, ujue kabisa kwamba unanunua asset ipi na unaacha ipi. So today I'm very happy our wallet is growing up with the ecosystem. It has been listed with more coins inside. Tumeongeza coin nne ambao nimezitaja hapo, Radiant Capital, token version ya Bitcoin, kuna Ethereum pia kuna Binary X. Kwa hiyo ni growth moja amazing sana ambayo inazidi kutupatia uwanja mpana wa kufanya maamuzi na kujiengage na ulimwengu wa cryptocurrencies kupitia Inkryptus wallet. And bear in mind, ukipata muda tembelea website yetu kasome white paper uweze kuona jinsi hii structure ilivyochorwa inavyoenda from where it started and how it is going, and try to look on the white paper. You can tell kwamba ni project nzuri kiasi gani. Then ukiona pia kwa upande wako pia inakufaa, I would advise wewe uchip in pia.
So that's it. So kwa maelezo zaidi unaweza ukatembelea kwenye ofisi za Dienacademy kwa sababu Inkryptus is our very close partners. Kwa tembelea ofisi zetu za Dienacademy Ubungo Plaza first floor, utakutana na watu hapa, watakuelekeza, watakufungua, watakupa ushauri kutokana na experience, then mwisho wa siku wewe mwenyewe utafanya maamuzi. Lakini pia hatuwezi kuacha nyuma. Kama unapenda kuelewa vitu kwa undani zaidi, ni vizuri ukazingatia kinaitwa elimu. Of course hapa kwenye Academy tuna session za bure, lakini pia tuna session za kulipia. So if you want to be a premium member of Dienacademy, basi tembelea website yetu www.dienacademy.com. Halafu sehemu yoyote ulipo duniani, as long as una connection ya internet, unaweza ukapata masomo na madarasa vizuri kabisa na ukaengage na mwalimu directly ukiwa unaendelea kusoma ukiwa sehemu yoyote uliopo na ukaelewa vizuri, then ikakupatia chance ya kufanya kitu kinachoita informed decision. Kwa hiyo karibu sana, we are here to make things better, we are here to open up the world for you. We don't only deliver education, lakini pia we recommend one of the best places where you can maximize or you can utilize hiyo elimu yako uliyoipata kuweza kubadilishia maarifa kuwa kipato ambacho ni sustainable, ambacho kiko pia cha long run. So that's what was it for this morning. Don't forget to subscribe to our YouTube channel for more updates. This was Trace Magno, and that was my time. See you next time. Ciao.